Tukiwa tuna afya njema, tukaweza kufika hapa sote na tukaweza kuendelea na shughuli. Toka juzi sijaja, majukumu yalitutenga sana, mmenifahamu eh? Kwa hiyo nawaomba radhi, lakini nawapa pole sana. Lakini ninachowaomba nitawakupeni fursa, kila mmoja atasema lake. Tumeelewana eh? Sitopata fursa wote mmoja mmoja, najua kuna wawakilishi, lakini nawapa pole kwa sababu mtihani umetokezea, hatukutarajia. Tayari eh? Hatukutarajia kwa sababu hatukuwa pamoja katika kupeana taarifa. Na kwa vile hapa sisi soko letu, najua changamoto zetu hapa, kila mmoja akiulizwa atatoa machozi kwa sababu tulihangaika ndo tukaweza kustendi hapa. Ndivyo wadau wangu eh? Najua machungu, lakini mwanzoni tukija kwenye changamoto ya soko letu lile kule, tumetaka tulijenge mweko kwenye mazingira mazuri. Mitihani midogo midogo imetokezea, tumejitahidi, sasa hivi tunaanza kwenda. Lakini tulipotoka kule tulikuja kama hivi, tukawasiliana, tukaja hapa, na kwa ridhaa yenu ndo tulikaa hapa, ndivyo sivyo? Ndivyo eh? Sasa madam tumekuja hapa kwa ridhaa yetu na tukaweza kusimamisha biashara, basi Mungu atakuwa pamoja na sisi. Tumeelewana eh? Kwa sababu tulitoka kwa hiari zetu tukaja hapa. Mimi ninachowaomba tu, najua tumepata mtihani, biashara imeanguka tokea juzi, leo ni ya tatu kama sikosei, ndivyo eh? Lakini uzuri ilikuwa tukutane pamoja tuwekane sawa. Bahati mbaya hatukuwahi kukaa pamoja, lakini mimi nimekuja kwa niaba ya serikali kuwapoza. Tuendelee kustahamili kwanza, kwa sababu na sisi kama manispaa tunalifuatilia hili ili tuweze kulitatua kwa haraka. Tumeelewana eh? Tunalifuatia hili tuweze kulitatua kwa haraka. Kwa hiyo ningeliwaomba, nawaomba tena nawaomba, najua tuna machungu, najua tumeathirika, vipi tumeathirika, lakini bado ningeomba kuwa wastahamilivu, tunaendelea kulifanyia kazi kwa sababu ni jambo ambalo liko juu zaidi ya uwezo wetu. Ni ishu ya kukaa pamoja, kwa sisi Waislamu tunaita ni shura eh? Ni ishu ya kukaa shura pamoja tukafikia suluhisho, kwa sababu nyinyi wananchi ni wetu na tumewatoa kule tukaja hapa, bado tunahesabu ni wetu, na tuwe imara katika pale ambapo tutapata mitihani katika biashara, tuwe pamoja na nyinyi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo kwanza nimekuja kuituliza tu hii forum. Nasikia kuna tetesi, sijui mwenye soko hapa linataka kufa. Soko halifi, wadau wangu. Mmenisikia? Anokufa binadamu. Soko halifi hapa, kwa sababu kama lingekuwa linakufa serikali isingeliwekeza pesa nyingi tukataka kusimamisha lile pale la pembeni ambalo tumepata changamoto tukatoka kule tukaingia hapa. Kwa hiyo tusishawishike tukaambiwa na watu kwamba soko la Jumbi linakufa. Halitakufa. Tumeelewana eh? Halitakufa soko. Lakini kwa vile ni binadamu, mitihani tumeumbiwa, wacha tukubali huu mtihani, lakini kunoko mtihani kunakuja nini? Kunakuja nini? Na matokeo. Matokeo weza yanakuwa vipi? Mazuri au mabaya, au sivyo? Lakini inshallah, inshallah kwa uwezo wake Mungu matokeo yatakuwa mazuri na tutafurahi kama kawaida, kwa sababu nia zetu safi. Mimi najua mmetoka kule kwa nia safi ndio tukaja hapa. Sio kama hamna changamoto hapa. I know mnapata, mko kwenye tope na nini, lakini mlijikubalisha na mkakubali wazo la serikali, ndivyo sivyo? Kwamba tunahama tuweko hapa kwa muda, then tutahamia kule ambapo serikali imetuwekea pazuri, ndivyo eh? Sasa kwa vile tulitoka kwa nia safi tukaja hapa na Mungu akatupokea eh? Maana hapakuwa hivi, ndivyo sivyo? Hapakuwa hivi. Mazingira hayakuwa rafiki zaidi na zaidi, lakini hayapo rafiki zaidi, lakini yapo na watu wamekubali wakaitika wakaja kufuata huduma hapa, ndivyo eh? Kwa hiyo ninachokuombeni mwe wastahamilivu, bado masuala yanazidi kujadiliwa, lakini kwa uwezo wake Mungu, nasema tena eh? Kwa uwezo wake Mungu tutarudi hapa, biashara isimame. Tumeelewana eh? Mimi sina mengi ya kusema, manake najua nyinyi ndio mloumia. Mimi nimeumia kwa sababu nimeumia, wananchi wangu wamekuwa harassed, yani wamekuwa na taharuki, ndivyo sivyo? Na kwa sababu taharuki imekuja bila kupeana taarifa, lakini bado sote ni serikali na nyinyi bado ni wadau wetu. Kwa hiyo nimeumia wadau wangu kwamba Na waona mlivyopata taharuki na kuona biashara. Najua mambo yetu, mtu unahangaika, unaweza unataka kujiwekeza kwa hali yetu tulionayo, si ndivyo? Tuweze kusimama tukale na watoto nyumbani na familia zinazotuzunguruka. Lakini limetokezea hili. Ni dogo tu hili, si kubwa sana. Tumefahamiana eh? Ingekuwa kubwa pale ambapo na hapa kaja Field Force akakwambieni tuondoke. Kweli si kweli? Lakini ni dogo sana hili. Tulichukulia ni dogo, ingawa kwa upana wake linakuwa ni kubwa sana, linatuathiri, lakini bado ni dogo wakati hapa hatujawaondosha na hatutawaondosha. Naomba chukualike kauli hiyo, tukiwaondosha hapa tunaingia pale kwenye soko letu kwa uwezo wake Mungu. Tumeelewana eh? Mungu ndo anaonesha na Mungu ndo anaelekeza. Kwa hiyo tukitoka hapa tutarudi kwenye soko letu pale kwa uwezo wake Mungu. Tuombe Mungu tu, Mwenyezi Mungu azidi kutufanyia wepesi, lisimame. Na tutarudi tusahau machungu yote. Mimi nawashukuru kwanza, maana sikutaka kutoa taarifa eh? Lakini nimeona nije niwafariji. Na kuwafariji na suluhu itapatikana mapema kwa uwezo wake Mungu. Atalifanyia wepesi hili. Tusijali. Tumeelewana eh? Narejea tena, serikali iko pamoja nanyi. Soko haliondoki hapa, haliondoki. Tusibebe dhana za watu ziliomo vichwani wanosema labda litahama, lishahamia wapi? Magufuli. Kule kumefunguliwa tu soko nako kuendelee huduma. Tumeelewana eh? Lakini na hapa bado soko letu lipo na litasimama kama lilivyokuwa. Si palikuwa pana shamba pana uwanja mtupu hapa, ndivyo eh? Nani alilisimamisha? Hebu niambieni wadau wangu, nani alilisimamisha soko la Jumbi? Ni nyinyi, sio mie. Mie peke yangu ningekuja hapa nikatizama uwanja tu. Kweli si kweli? Ningekuja hapa nikanatizama uwanja, lakini kama watu hawajaitika wakaja hapa ingekuwa hatujafanya kitu. Kwa hiyo nyinyi ndio mliolisimamisha soko. Toeni maoni yenu, vipi tokea juzi mmekuwaje? Mmenifahamu eh? Tuchukue hisia zenu kwa pamoja, then tujenge nyumba moja. Tumeelewana wazee wangu?
Na serikali kutusaidia, tumeshajiwekeza soko la shamba ambalo soko la shamba kama halina mnada soko hili haliwezi kuwa. Nimepita masoko mingi, nipo sokoni tokea sina mtoto, sasa hivi na mtoto ana miaka 23. Mtu hana la kunidanganya lolote. Soko ambalo linaweza kuendelea bila ya mnada ni soko la Korogwe, kwa sababu hata sasa hivi limeondoshwa, lakini watu wapo. Lakini kwa Jumbi serikali tunaomba mulizingatie vizuri, na wananchi walio wengi tupo Jumbi ambao tunaendesha maisha yetu shamba, na tumekubali kwa serikali ilivyotoa changamoto kwamba jamani, kuna korona, hebu tusogeeni kule Jumbi ili tupunguze huu wingi wa watu. Tulikuwa hatutaki, lakini tulikubali kwa amri ya serikali. Kwa hiyo na leo hili tunalirejesha tena kwenye serikali kwamba tuhurumie. Leo tunahamishwa pale, kesho hamieni hapa, leo tunahamishwa pale, kesho hamieni hapo. Hata kama Mheshimiwa Rais alitoa huo mkopo, unalipika vipi siku tufunga hivi kwa jinsi ya mnavyotuhangaisha? Kwa sababu mtu anakaa wateja wake tayari ameshaika kamili, leo unaambiwa hama, mteja ameshamkopesha mali, huko atakuja tena uliko eh? Unamuona wapi? Na huku unadaiwa mkopo eh? Au nia ni kutuzia hayo mabanda yetu kisha tupe huo mkopo, kwa sababu utakuwa haulipiki. Kwa hiyo tunalirejesha tena kwa serikali hili, kama mlivyotupeleka Jumbi, basi tunaomba na soko letu mturejeshee Jumbi, maana kama tuna uwezo hatuogopi, basi tungekwenda kuzuia wenyewe gari, kwa vile ambavyo tuna njaa na mnavyotuhangaisha, lakini tunaogopa na tunaheshimu serikali. Kwa hiyo tunauomba mnada wetu turejeshewe, na mkuu wa mkoa ndio steering wa mkoa huu, ili tunatukabidhi wewe. Sina zaidi isipokuwa hayo. Wananchi tuvumilieni.
Mnada unakuja, kwa sababu unapokatwa na kisu, kukatwa ni mara moja, lakini kupoa sio hapo hapo. Kwa hiyo tuvumilieni kidogo.
Ilikuwa wepesi kuchukua askari kila pahala mkaeneza kwenye krosi, na hivi sasa mko tayari soko lije Jumbi kama kawaida. Kesho chukueni askari mueneze kama ulivyoeneza, gari zije hapa. Si kwa hivyo soko linahama hili, soko litahama. Kama si hivyo, kama hamjachukua askari mkarejesha hapa, soko linahama hili. Kwaherini.
Natoka saa 8 za usiku shamba nakuja huku, na hiyo gari inoleta mizigo na mimi ndo ninayopanda. Kwa hiyo kufika pale mtoni juzi, labda nilifikiria sasa kama kawaida, labda nilifikiria pale huku sisi tushakuwa tunavamiwa, turejeshwe shamba. Palikuwa na askari wa kila aina. Haya, tukazungumzwa, jamani, mwende wapi wapi, sijui kule Magufuli. Sasa Magufuli soko kule limehamishwa. Kaambia soko halijahamishwa. Kwa nini? Kwa hiyo ukitaka hivyo hivyo hutaki hivyo hivyo. Kaambia sawa. Kaambia dereva twende zetu. Tukaja zetu kufika mto wapi hapa, mto Pepo, na pale wapo tele. Tutafika huku sisi. Maneno ni yale yale. Na mimi swala langu lile lile, je, serikali ishavunja lile soko kule Jumbi? Wewe ukitaka uende, utaki uende. Hizi kauli hizi wengine mama hatuzichukui kwa sababu uko nyuma na sisi tushaona mengi barabara. Kwa hiyo tukaja zetu, tukamwambia bwana twende. Tukaja zetu hata kufika hapo mkoa hapo pamechacha. Pamechacha. Wapo tele, maswala ndio yale yale. Na mimi swala langu ndio lile lile. Dereva akamwambia twende bwana, tusije tafuta ya kupa na kujaa. Kwa hiyo tukaja zetu, tukawekwa kule, tukateremsha. Haya sasa twende zetu Jumbi. Sio wengine ni watu wa Jumbi, hatukuwezi. Kwa sababu kama limevunjwa ni soko sawa. Lakini sasa nalo kusudia kusema mama, mimi nazeka markiti tangu darajani ndani nianza markiti mpaka leo. Wewe pengine mama samahani, itakuwa ni mwanangu wa 4. Huko mama, maisha yangu yanapotea wapi? Markiti. Sasa mimi yananiuma. Je, seuze hao wenzangu ambao wamejenga mabanda kwa hasara kubwa. Leo mabanda yale juzi wamejenga, leo wavunje. Zile biashara zao wanazipeleka wapi? Na sisi tunatolewa hapa bila taarifa. Kwa sababu kama tuna taarifa, ai bwana, ili soko, kwa hiyo muondoke. Hivyo tutaondoka, hakuna tatizo. Lakini sasa linakuja wa tet for tet. Yaani sasa na nyinyi kama wale wamefanya tet for tet, na nyinyi mlipe tet for tet. Mzungu anasema hivyo. Barabara. Sio kama mama wewe unatuambia kesho kesho kutwa. Mama nchi hii si kesho kesho kutwa. Karume tuambia vipi? Inawezekana leo tufanye leo. Unalifahamu sijui? Akasema tena hukumu ya mtu mjinga hukumu wa kijinga. Hapo kusema kusikia hivyo. Kwa hiyo mama, tunaloliomba sisi hatutaki maneno sasa, tunataka vitendo. Tunataka vitendo, kwa sababu hapa sasa hivi sisi tuko kwa ukaidi tu kwa rehema yake Mwenyezi Mungu, lakini kwa kweli soko mama haipo. Wewe unapokuja kukagua ndio unapokuja soko hili. Soko mama ni mnada, asikudanganye mtu. Soko ni mnada, na nyinyi mlituamulia mnada wetu hapa, mlituleta hapa katika mazingira magumu sana mwezi wa Ramadhani. Au hamfahamu hivyo? Tukaenda kule mwezi wa Ramadhani, miguu yetu ndio majembe yetu, mpaka pakasafika tukapata pakukaa. Sasa hapa panajengwa, ondokeni, tuko tayari kuondoka. Mama usohuja zoea. Kwa hiyo nakwambieni mkuu wa wilaya na mkoa na kamati zake, linalowezekana leo lifanywe leo, kwa sababu sisi sasa hivi hamna vya kutuambia mama. Wakati wale wamepania, kwa nini nyinyi msipanie?
Vikosi ni vyetu sote hata. Vikosi ni vyetu sote. Lakini mama ukisema stahamilini, stahamilini. Stahamilini vipi mwanangu? Na njaa njaa inastamilika. Mwanangu, njaa inastamilika. Sasa kama baba yako analia njaa, sijui ndugu zako watafanya nini. Kwa hiyo mimi ninalokuombeni pamoja na wenzangu wafanya biashara, mimi sijioni hali yangu peke yangu, lakini na wenzangu wenye maduka ya michele wanateketea. Wanafanya nini? Wanateketea kwa sababu mama, hapa usione watu wana pesa, waongo, kila mmoja ana madeni ya watu. Kila mmoja ana madeni ya watu. Sasa leo mnamtia deni tena aondoke hapa, wakapata deni jingine kule. Kwa hiyo mama,
Nadhani tumewasikia jamani viongozi wetu, hakuna kibovu walichokizungumza, wametupa maneno mazuri yenye busara. Tunachotakiwa tuendeleeni tukifanyie kazi hichi ambacho kuwa wamekizungumza viongozi wetu, tuendelee kuwa na subra. Wao kama viongozi wameshachukua kile ambacho kuwa tumekisema sisi, na na imani hawakukichukua huku wakakitupa huku. Na imani hichi tulichokiongelea hapa watakifanyia kazi, na sidhani kama zitamaliza siku mbili hizi mrejesho wa hichi haujaonekana. Imani yangu inaniambia hazimalizi siku mbili hizi, mrejesho wa hili tutaona ndani ya siku mbili hizi. Mimi imani mabadiliko tutayaona ndani ya soko letu. Kwa hiyo tuendeleeni kuwa na subra, tutakwenda vizuri.
Tena zungumzeni na wakulima walete bidhaa zao hapa. Mambo mengine tuachieni sie, mambo ya huko njiani tuachieni sie, nyewe waambieni walete bidhaa zao hapa.
Na hofu
Tumeelewana? Na hofu ondoeni, na hakuna mtu ataondoka kwenye eneo hili. Eneo hili sisi kama manispaa tumesacrifice, manake tumelikodi kwa mtu na hiyo kodi haijesha. Mtakaa hapa mpaka soko lijengwe lile jingine. Tumeelewana ndugu zangu? Endeleeni kukaa masokoni. Unajua mimi nimejifunza miaka miwili iliyokuja, kuna maneno mengi mengine waachie wenyewe. Unaweza ukaambiwa hapa kesho hatakiwi mtu hapa, ukimuuliza hizo information kazipata wapi, mtu hana hata pamoja. Hizo ndio biashara za masoko zilivyo. Kwa hiyo msiamini kila jambo. Mkilisikia nendeni kwa mkuu wa soko, muulizeni kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, vipi? Yeye kama anajua atakupeni taarifa, kama hajui atapeleka kwa mkurugenzi wake, mkurugenzi wake atampa fatwa ya kusema. Lakini kwenye masoko jamani, msiamini kila jambo. Kwa hiyo katibu, mimi nikwambie, waambie wafanya biashara wako walete matunda yao kama kawaida. Kama kuna kizuizi, wewe niambie mie, mimi nitajua hapa kupita, ili watu wetu hawa wasihangaike. Manake hapa hapahitaji siasa hapo. Hawa wanahitaji bidhaa ije wafanye biashara, kucha habari. Hapa unaweza ukasema mpaka asubuhi hapa, kama hujawaambia watu wafanye biashara kwenye utaratibu wao, hujafanya jambo la maana. Kwa hiyo bwana, waambie waje wafanye biashara. Mambo ya njiani wewe niambie, tutajua huko, tutapambana huko. Si mmesema tupambane? Tutakwenda tupambane. Asante bwana.
siyajui machungu yenu. Mimi juzi nilipigiwa simu saa 8 ya usiku. Nilipigiwa simu saa 8 ya usiku na watendaji wangu na nikapokea. Lakini kwa mazingira ya sasa hivi mtendaji wako yuko kwenye site anakupigia saa 8 ya usiku, wewe utakuwaje mzee wangu? Utakuwa si barabara kwa sababu mazingira sio rafiki, si ndivyo? Kwa hiyo nimeshtuka, lakini nikamsikiliza mtendaji wangu akanipa hii habari. Lakini narejea tena, mie na mimi nilikuwa sina habari. Cha msingi nikawaambia tu watendaji wangu, tulieni, endeleeni na biashara, watulizeni wafanya biashara. Lakini from pale hata mimi sina usingizi. Hii kuja leo hapa nimejikaza kwa sababu najua nyinyi ni wadau wangu na mimi sitaki tufeli, ndio maana tumekuja. Viongozi wetu watakuja. Mmesema hapa watakuwa aje huyu na huyu, mshataja ujumbe, mshatoa, na wao ndio wana maamuzi ya mwisho, kwa sababu tulipata changamoto hapa tulivyohamia, si ndivyo? Wakaja wao, watakuja kwa uwezo wake Allah na watatoa kauli na mambo yatarudi kama kawaida. Mimi nawashukuru kwamba mmetoa hisia zenu, nashukuru sana. Msifikiri kuna mmoja hapa nyuma nimemsikia anasema yeye hana njaa. Mimi njaa ninayo. Nisingekuwa mtumishi wa serikali nikatumikia wananchi. Tumeelewana eh? Sote tuna njaa, wala hazitofautiani kwa sababu ndo sie.
Kweli si kweli? Mie nikikaa hapa wamoja zangu tele huko. Na mstahiki mie ndio hivyo. Ndio maisha yetu. Tumeelewana eh? Kwa hiyo mimi lenu bado narejea, sio kama halijaniuma, limenipa hisia, nimelipokea, linanikereketa na tuko pamoja. Na ninasema tuko pamoja kwa sababu tulipotoka kule tulikuja tukashauriana. Mzee wangu bahati mbaya tu hujaniona. Lakini tulikuja tukashauriana na wadau wetu hao. Kwa sababu narejea tena, masoko ni watu. Na tukawaomba na mmekuja kwa dhiki. Na mpaka leo pana dhiki. Lakini baada ya dhiki huja faraja, tutajenga masoko. Mnada tumepokea salamu, mshatoa ujumbe na tutafanyia kazi. Nashukuru sana, nawashukuru sana kwanza. Nawashukuru sana sana sana.